Colombia imewatimua wanadiplomasia wa Israel kwa kuvamiwa kwa msafara wa Sumud na taifa la Israel, lakini pia Colombia ikisema rais wa Marekani Donald Trump ni wa kufungwa jela. Rais wa Colombia ambaye amedai katika siku za hivi karibuni katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kwamba kunapaswa kuundwa kwa jeshi la Umoja wa Mataifa la walio tayari kwa ajili ya kupambana na Israel ili kuikomboa Palestina. Colombia imewafukuza wanadiplomasia wa utawala wa Israel kwa uchokozi uliofanywa na utawala huo wa kuvamia kijeshi msafara wa kimataifa wa meli unaojulikana kama Sumud uliokuwa ukielekea ukanda wa Gaza kwa ajili ya kufikisha misaada ya kibinadamu, sambamba na kuhimiza rais wa Marekani Donald Trump afungwe jela kwa ushiriki wa Washington katika mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israel katika eneo la ardhi ya Wapalestina. Mapema leo rais wa Colombia Gustavo Petro ametoa amri ya kufukuzwa maafisa wote wa kidiplomasia wa Israel walioko Bogota, hatua iliyochochewa miongoni mwa mambo mengine na kitendo cha jeshi la utawala wa Israel wa kuwakamata na kuwaweka kizuizini wanaharakati wawili wa Colombia ambao walikuwa katika msafara wa meli za Sumud ambazo zimekuwa zikipeleka msaada huko katika ukanda wa Gaza. Wakolombia hao wawili wanawake wametambuliwa kwa jina la Manuela Bedoya na Luna Barreto ambao walikuwa na nia kupeleka misaada inayohitajika sana katika ukanda wa Gaza kupitia msafara mkubwa wa Sumud wa vyombo 50 vya majini vilivyobeba umati mkubwa na wanaharakati kutoka nchi kadhaa duniani ambao pia umebeba bendera za Palestina. Wanawake wawili raia wa Colombia wametiwa nguvuni na jeshi la Israel wakati meli waliokuwemo ndani yake ikiwa maili 150 kutoka pwani ya Gaza. Kupitia ujumbe alioweka kwenye mtandao wa X, rais wa Colombia ameonya dhidi ya kuwekwa kizuizini raia hao wawili wa nchi hiyo na kusema hatua hiyo ni sehemu ya uhalifu mpya wa kimataifa wa Benjamin Netanyahu. Aidha, amesisitiza kuwa ikiwa rais wa Marekani Donald Trump ataendelea kuwa mshirika katika mauaji ya kimbari kama alivyo hadi leo, hastahili chochote kingine isipokuwa kufungwa jela na jeshi lake halipaswi kumtii. Shambulio dhidi ya msafara wa kimataifa wa misaada kwa ajili ya Gaza lililoanza siku ya jana Jumatano lilishuhudia boti za jeshi la wanamaji la utawala wa Israel zikivamia na kukamata mali nyingi ndani ya meli hizo na kuwaweka chini ya ulinzi mabaharia na waandishi wa habari walioandamana nao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yametokea. Ni meli za Sumudi ama Flotilla ambazo zimekuwa zikielekea huko katika ukanda wa Gaza ambazo zimesimamishwa na jeshi la Israel, ambapo rais wa Colombia anasema hiki ni kitendo ambacho hakifai na kitendo hiki kimesababishwa na diplomasia wa Israel ambao wapo katika taifa hilo la Colombia kuondolewa katika taifa hilo. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.